What I'm talking about. And the decoration, you can look at yourself. The decoration, it's amazing, it's gorgeous. And kama unaweza kuiona mwenyewe, na the decoration ya leo imefanywa na The Lighters Events. Decoration ilivyokuwa mpaka natamani mwenyewe kukaa kabla bibi harusi hajakalia kochi lake. Yaani mimi mwenyewe ndo nimeamua kukalia kabla yake. Na leo kwenye usiku wa Deborah tutaenda kuona mambo mbalimbali kama kawaida yetu kuhusu decoration, kuhusu cake pamoja na wageni mbalimbali ndani ya usiku wa Deborah. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwenye YouTube channel yetu ya MC Luvanda Channel, na utakuwa na mimi Caroline News. Kwenye tip of the day tutaenda kuongelea jinsi ya kuchagua maids kwa ajili ya usiku wako, either harusi ama send off yako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, tafuta mtu unayefahamu, tena ikiwezekana mtafute rafiki wa karibu ama ndugu wa karibu ili aende kufurahi pamoja na wewe kwenye usiku wako, kwa sababu watu wengi tumekuwa na desturi ya kuchukua watu ambao hatuwajui. Kwa hiyo kwenye harusi, kwenye matukio kama pictures ukumbini, kwenye videos wanatokea hawana furaha, kwa sababu wanaweza wakawa wanafurahi, yani wanatoa sura zile ambao sio za kwao. Kitu cha pili, mshirikishe mwenzi wako, mwambie hawa, hii ndo list ya watu ambao nimeamua kuwachagua kwa ajili ya usiku wangu. Then kitu kingine, kuna hii kitu inaitwa support kwa ajili ya kuwagharamia. Kama mtu huwezi kuwagharamia maids kuanzia juu mpaka chini, hakikisha unatoa kamchango kidogo basi, hata chaka saluni, kwa sababu maids wengi wamekuwa wakiingia ukumbini na vinyongo, nimejigharamia kila kitu bla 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 bla. Kwa hiyo vitu vinakuwa kama haviendagi sawa hivi. Na hiyo ndo tip of the day. Usikose tena tip nyingine kwenye harusi nyingine ama send off nyingine ama sherehe nyingine hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya MC Luvanda. Tuko kwenye red carpet kama unavyoona, na tutaenda kuangalia mitindo mbalimbali ya watu watakavyovaa, watu watakavyotokelezea, wishes za watu mbalimbali kuhusiana na Deborah. Leo ni usiku wa Deborah na utakuwa na mimi Caroline Yusuf kwenye red carpet. Tuko na Deborah na yeye ndio bibi harusi wetu mtarajiwa. As you can see, amependeza. She looks gorgeous. Umependeza sana Deborah.
Asante.
Mambo, unajisikiaje?
Poa. Najisikia furaha sana.
You're so excited.
Of course, yes.
Tuambie nani amekudesignia gauni yako nzuri kabisa.
Gauni yangu imetengenezwa na JS Bridal Jafari.
Na Jafari amekupatia, mashallah. Na makeup
Makeup nimefanywa na Divagram.
umefanya Rivergram, umependeza. Naomba kwambia umependeza kwenye usiku wako wa leo. I hope hautaniangusha huko ndani.
Ah, kabisa.
Unawaambia nini familia, kamati na walioandaa event nzima ya leo?
Of course nawashukuru sana kwa kujitoa kwao, kwa kuwa na mimi katika kipindi chetu cha maandalizi mpaka tunafikia leo tamati. Nawashukuru sana na nasema asante sana.
Haya, na sisi MC Luvanda TV Online tunakutakia kila la heri kwenye usiku wako na siku ambayo itafuata ambayo ndio siku ya ndoa yako, ukawe mke mwema na kila kitu.
Asante, nashukuru.
Tuko na rafiki yake na Deborah kwenye red carpet na amependeza. Ataenda kujitambulisha mwenyewe. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Celestia Marco.
Umedesigniwa na nani nguo yako?
Nimedesign mwenyewe.
Kwa nini hujaamua kutokelezea na rangi ya ukumbi?
Kwa sababu black ina fit sehemu yote ile.
Okay, Deborah, tukimwongelea Deborah tunamwongelea mtu wa aina gani?
Deborah ni mtu ambaye ni mcheshi, anapenda watu. Hivyo
Okay, siku ya kwanza Deborah anakwambia rafiki yangu naolewa, ulijisikiaje au ulichukuliaje?
nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Okay, maneno gani ya kumwambia machache kwenye usiku wake wa leo?
Cha msingi ni ampende Mungu, aendelee kumheshimu mume wake mtarajiwa watakapofika katika ile hatua ya ndoa. Ndio kikubwa, kumpenda sana Mungu, atafanikiwa.
Amina, umependeza. Naomba nikwambie ukiingia huko ndani Feel comfortable, jishaue, shangilia, sherekea kwa sababu umependeza. Tuko na wadogo zake Deborah kwenye red carpet na wataenda kuongea maneno mawili matatu kuhusiana na usiku mzima wa leo na jinsi walivyotupia, walivyopendeza. Wataenda kujitambulisha wenyewe. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Nasra.
Nasra, nani amekudesignia nguo yako nzuri ya kitenge?
Mimi mwenyewe.
Umedesign mwenyewe? Are you a designer?
No.
Sio designer.
Yeah.
Okay, na umeshona wapi?
Nyumbani.
Wewe mwenyewe ndio umeshona? Wow, hongera sana. Nasra ametokelezea kwenye gauni yake ya kitenge ambayo amedesign mwenyewe, ameishona mwenyewe. Nasra ana kipaji cha pekee sana. Nasra, leo ni usiku wa Deborah. Una maneno mangapi ya kumwambia Deborah ama unataka kumwambia nini Deborah?
Mi namtakia kila la heri katika maisha yake mapya ambayo anayaanza. Kinachotakiwa kuwa tu mvumilivu kwa kila hali. Basi na kumwomba Mungu.
Aya, cha kumalizia, kwa nini umeamua kutoka? Watu tumezoea kuona watu kwenye red carpet, kwenye send off, kwenye harusi wanavaa magauni labda yenye tail, magauni labda mafupi lakini ambayo yamekaa kwa ajili ya yani magauni ya usiku. Kwa nini umeamua kuvaa gauni ya kitenge?
Mi naona ana hobi tu ya kacha.
Oh, una hobby ya culture. Kwa hiyo umeamua kutokea ki culture, ki Afrika. Hongera, umependeza sana. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na ukoje na Deborah?
Naitwa Anisha, Deborah ni dada yangu.
Okay, hii najua leo ndo color of the night. Kwa nini, nani amekudesignia hivyo?
Nimedesign mimi mwenyewe.
Na ni ya kushona ama umenunua?
Ni ya kushona.
Umependeza, naomba kuambia umependeza. Ukiingia humo ndani fanya mashauzi yote, furahi, shangilia, sherekea usiku wa Deborah kwa sababu umependeza.
Asante sana.
Una maneno gani ya kumwambia Deborah?
Maneno ya kumwambia dada yangu ni kwamba namtakia kila la heri katika ndoa yake. Yaani awe mke mwema, huko anapoenda akaishi vizuri na wenzie. Basi ni hayo tu.
Amina. Hayo ni maneno machache ambayo Deborah ameambiwa kwenye red carpet yake ya leo.
Jamani, the two of these people, two of them actually, very few days to come, they will officially be Mr. and Mrs. Naomba tuwapigie makofi ya nguvu kabisa. Na nisiwe mwenye kiherehere sana, ningeomba nimwachie mwenyewe aweze kumtambulisha kama ndiye. Mwanzo huyo ni patron tu, mwenyewe anakuja. Karibu bwana, tuthibitishie.
Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu mtarajiwa Jonathan Nubi Diseko.
Jamani, hata kama unasikia wivu, wewe wapigie tu makofi na vigelegele kwa. Yeah. Hallelujah.
Vigelegele. Oh. Makofi yatoshe jamani na vigelegele.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo ndio jinsi tunavyomaliza usiku wetu wa Deborah. Till next time, ulikuwa na mimi Caroline Yusi. Tukutane next time. Bye bye.
Natumai kabisa video hii itakuwa imekufurahisha, na kama imekufurahisha tafadhali ipe dole. Lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kufurahi kama wewe ulivyofurahi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa click subscription button hapo chini ili uendelee kuenjoy products zinazokuja hapa hapa kwenye MC Luvanda Channel. Ciao.